Samahani sana. Kwanza kabisa pengine ulikuwa na shughuli zako ulikuwa unazifanya humo ndani, nimekukatisha na kuomba kuzungumza na wewe. Kiukweli kaka, mimi nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu katika kijiji kama toka nitoke mimi na wewe. Mimi bwana, kuna kifedha kidogo nimekipata. Nimeuza shamba lile la Malembabu kule, lile la minazi. Badala ya kuliuza lile shamba tukapata milioni 2. Lakini baada ya kurudi nyumbani kwangu pale, mke wangu na yeye ananiambia masuala ya shughuli shughuli, siku na Kinyantindili, sijui kuna support hapo kesho kwa nani Nyankungila, sijui Nyankungila. Nikasema haya, mimi nifanyeje? Oh, nataka sare na pale kuna sijui masuala michango michango, kwa sababu washatuchangiaga siku yangu mimi harusi. Nikasema mimi sina hela. Hiyo milioni 2 niliyoipata nataka nipaue hapa nyumbani kwetu, nitie tofali kidogo, nitie na bati. Japokuwa swala msauzi la kawaida, lakini iwe bati. Ile mikuti kila siku inakuwa ni jambo la aibu. Mwenzangu hapa kwako kuna bati mheshimiwa. Nikasema basi kuna haja ya kwenda kumfuata mtu ambaye namuamini sana na hii pesa, ili niweze kumpelekea yeye aweze kunitunzia.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Yaani nilichokuwa nakitaka mimi ni kunitunzia hizo pesa zangu hizo milioni 2. Kwa sababu nimefikiria kuziacha pale nyumbani, mke wangu anaweza akachopoa pale, wakati huo mimi nasafiri ujue, natoka hapa sasa hivi naenda zangu Mkongo. Sawa, kwa bi mkubwa naenda Mkongo. Naenda kule kule kuna pungwa. Umeelewa vizuri, mimi sina mashetani na lomokwaga. Sasa kweli mimi mashetani ameniita, naenda kule pungwa, ngoma pungwa ikishakwisha tu narudi zangu. Maana yake naenda leo, kesho, kesho kutwa mimi nimerudi hapa. Kwa hiyo milioni 2 nataka nikukabidhi wewe kaka, unitunzie kwa sababu wewe huna njaa, hata muonekano wa nyumba yako inaonekana.
Ulichokifikiria ni kweli. Unajua, kwanza nikupongeze. Umechukua maamuzi mazuri sana. Unajua wanawake zetu mara nyingi wanajiangalia wao, hawaangalii mbele. Na kuileta hela kwangu umeleta simu sahihi, kwa sababu kwanza mimi sina njaa. Mimi sijui milioni 3, milioni 4, milioni 2. Mimi kwangu hizo hazina tatizo. Kwa hiyo ulivyoamua kuja kwangu umefanya kitu kikubwa sana. Ni vijana wachache wenye roho ngumu na maamuzi mazito kama yako. Ungekuwa legelege, mkeo yule angeimaliza yote. Kwa hiyo sijali, wewe nikabidhi.
Basi sawa kaka, mimi hilo wewe ondoa shaka, sababu kwanza nakuamini sana. Kuna siku umenilipia hela maji pale 2500, ule wema uliofanya mpaka leo mimi nimeweka moyoni. Nasema huyu kaka ana roho gani?
Yaani usijali.
Basi haya, hizi hapa kaka.
Yaani kwangu ni benki. Yaani hizi zimefika. 2 kamili hizi.
2 kamili.
2 kamili. Sawa?
Haya.
Basi sawa. Unaweza kwenda tu.
Kesho kutwa mimi nakuja hapa jioni kaka.
2 kamili eh?
2 kamili bwana.
Ah, sawa.
Mtunzie bwana, mimi yatima, umesikia? Kaka, mimi ni yatima, sina baba sina mama.
Usijali. 2 kamili.
Na mipango 2 kamili babangu.
Haya, sawa.
Yatima mimi babangu.
Sawa, usijali.
Usiniangushe na kutegemea.
Usijali, usijali.
Haya bwana.
Iko sehemu salama hela eh?
Haya mzee wangu.
2 eh?
Bwana.
Haya.
Naam kaka mkubwa.
Karibu.
Asante. Safari yangu niliyokwenda nimeenda salama na pia nimerudi salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa basi nikaona muda huu ndo muda sahihi wa kuja kufuata ile pesa yangu. Ili tu ikiwezekana wale mafundi niliowaita pale nyumbani watoe makuti yote leo yale. Wapige pale bati ya msauzi. Naomba ile pesa fast.
Wewe sikiliza. Kaa fikiria nani uliyemkabidhi pesa zako. Sio mimi.
Kaka, juzi nakupa pesa tumekaa pale nakwambia kabisa bwana nishikie pesa yangu hii na kwenda zangu Mkongo na kwenda kulomokwa. Kwa nani? Kwa Mariam Kilonga. Ndo nimekwenda kule, nimekaa pale kwenye kibanda cha mchela, nimetambikiwa narudi leo. Nakwambia pesa yangu na niambia hujanigia, mimi siyakugia pesa.
Hivi we ni mzima kweli? Umenikabidhi pesa mimi pale muda gani? Saa ngapi? Wakati gani? Nisikilize. Usitake kunikumbusha michezo yangu ya zamani, enzi ya utoto. Alafu sasa usitake kunijazia watu. Naomba uondoke.
Kaka mkubwa, acha masiala bwana. Ushaelewa? Acha masiala. Ile pesa tumeuza shamba. Natakiwa nitengeneze nyumba yangu, acha masiala, hebu nige pesa bwana mimi niondoke.
Narudia tena. Naomba uondoke hujanikabidhi pesa.
Ah?
Naomba unielewe, sawa?
Unajiona sela sio? Nakuuliza unajiona sela?
Oya.
Sawa. Mali ya muuni haichukuliwi bure bure. Umeelewa? Waulize watoto wa Mbagala niliwafanya nini mimi? 99 niliwafanya nini? Wewe unataka kunidhulumu mie? Mimi sio mnyonge. Lakini mie kama kobra nikikutemea mate unawasha. Asante. Asante.
Asante God. Nikirudi hapa kwa mara nyingine tena, basi ujue ni pesa tu. Nje na pesa tunaona wabaya. Umeelewa?
Wewe naomba uondoke.
Ya jamaa umekaza kazi yakupa kweli hela yako.
Naomba uondoke.
Sawa, naondoka siku yako hapa, lakini hela yangu mimi nitaipata.
Wewe. Wewe vipi? Hela nishaitumbua baa, unakuja kunikumbusha leo. Nenda pale baa kawaambie, bwana hela alotumia ile ni peni.
Ndio hivyo mheshimiwa mwenyekiti, kama nilivyokuhadisia. Yaani imepelekea mpaka mimi nachanganyikiwa. Pesa nimemkabidhi kabla sijaondoka Mkongo. Narudi ananiambia pesa, oh, mkumbuka nani uliyemkabidhi. Nikasema jamani, mbona mimi naonekana mnyonge kila siku? Lakini nyie tumewapigia kura kwa sababu ya kutusaidia kwa matatizo kama haya. Kwa hiyo mheshimiwa, nakuomba unisaidie. Nimetapeliwa mie na bwana mkono wa mkonole.
Sasa nikwambie kitu, yule hizo tabia zake tena hapa kijijini zimeenea, kesi kama hizo kwangu zipo nyingi, sio wewe tu. Sasa mimi kwa mara hii nataka nikomeshe hiyo tabia aliyonayo mwanzo na mwisho. Nimeshachoka, nafanyaga kukaa kimya kwa sababu sisi tunaomba kula kwao, lakini kwa hili limekwisha. Kijana wangu, unapotoka hapa usizungumze chochote, wewe nenda, wala usimpigie simu, lala. Kesho saa 4 nenda, nenda kadai pesa yako. Akisema hakupi, akigoma mwambie naenda kwa mwenyekiti.
Sawa mheshimiwa, mie nimekuelewa na mimi nimuelewa sana, kwa sababu lengo langu na dhumuni lililokuwa katika nafsi yangu na kuja kwako na kupa taarifa, msaada kama hauna nikapige kibiriti ile nyumba. Mimi kwenda kununua mafuta ya petroli vya kupima vile vya shilingi 3200, ilikuwa roho yangu ndio iko hivyo. Lakini kwa sababu umenipa imani ya kuniambia kwamba pesa yangu nitaipata, lakini lingine umeniambia nisiwe mkali, kesho saa 4 niende pale. Mie nani sisikiza serikali? Lazima nisikize serikali kwa sababu ndio imenilea mie. Mheshimiwa, asante, nashukuru sana.
Mimi ndo napenda watu kama nyinyi.
Ndio, mimi nakwenda kupumzika nyumbani, ila kesho nitakwenda pale. Nitamwambia nipe pesa yangu kama ulivyonielekeza. Atakapobisha na wewe ukishindwa niambie tu bwana, nimeshindwa shughuli yako hii mheshimiwa, basi mie nitakachochukua maamuzi yangu napiga moto mchana kweupe pale.
Haya. Basi wewe nenda.
Haya sawa. Haya basi bwana.
Haya haya.
Haya.
Naam, mheshimiwa mwenyekiti, nimeitikia wito.
Bila shaka. Mimi nashukuru sana. Kijana wangu, mimi nina dili. Kuna vijana walikuwa wanakimbizwa, wamebeba meno ya ndovu kwenye roba la kilo 200. Sasa ulipo unakimbia kimbia umekamatwa, ule mzigo umeleta hapa. Sasa hapa nikaamua nijiongeze kutoka na hali yetu. Nikaona hapa mjanja mjanja nani? Mkono. Sasa nahitaji uzichukue zile ukazifanyie biashara ili mimi nifaidike, kwa sababu hii hali imeshaichoka. Jinsi ya kuongea na wananchi nitajua mimi jinsi ya kuwadanganya. Wewe ukafanya ile biashara.
Sasa mwenyekiti, sikiliza. Kwanza jambo umelifikisha sehemu sahihi. Mimi nakuhakikishia biashara nitaifanya vizuri, tena kwa hela nzuri kabisa. Tusichelewe sana. Mimi ngoja sasa nifanye mpango wa kuongea na mabosi, nijue mzigo unaofikishaje na kiasi gani watachukua.
We bwana we.
Bila wasiwasi yoyote.
Sawa. Sasa wewe kesho saa 6 mchana njoo hapa uchukue ule mzigo ukafanye biashara. Kuwa makini bwana.
Mwenyekiti, hii siri naitunza. Umesema kesho saa ngapi?
Saa 6 ya mchana.
6 mchana.
Njoo hapa.
Na hiyo ndo mipango ya kupeana mwenyekiti. Kula yangu umepata. Sawa. Lengo na mazumuni ya kukuita hapa, kuna jambo nataka tulizungumze mimi na wewe. Mwenyekiti amenipigia simu, nimeonana naye, ana pembe za ndovu kiroba kizima.
Mwenyekiti huyu?
Huyu mwenyekiti. Unajua mimi tena ujanja ujanja wangu, mambo ya kwenda Dar es Salaam, kurudi, maana naenda huku naenda huku. Mwenyekiti akaona nikimwita huyu bwana nitafanya naye biashara. Lakini lengo langu mimi nataka tumdhulumu.
We. Tumtapeli tena? Tumtapeli mwenyekiti?
Hilo ndo lengo langu.
Lakini nikasema hapa mtu kufanya naye dili si mtu mwingine ni wewe. Na kesho ananikabidhi kwa kiroba cha pembe za ndovu. Kwa hiyo mimi na wewe nataka kesho saa 10 kamili alfajiri tutoke hapa. Tunapita njia yetu ya Mpela, tunatokea Mkiu. Mpaka saa 1 kamili asubuhi tuko rangi tatu tunafanya biashara.
Huko mbali huko mchai kuuza roho tu. Yaani hapo break tunang'oa kabisa, inakuwa inatiririka tu yenyewe kaka. 12 neti neti tuingie kigizagiza hapo ndo itakuwa pambe.
Ndio maana nikasema ili dili nifanye na wewe.
Ndio lete maneno.
Biashara tunauza milioni 20. Kila kitu nimeshakifanya vizuri. Yako milioni 10, yangu milioni 10.
Ata. Mkono. Kuitaja hela mdomoni, mnagawana sawa sawa. Lakini hela ikishakaa mkononi, hapo ndo anaingia ibilisi, kashavaa jeje lake, chini ana kanda mbili, mitama inatembea, jini makata, watu tena mnalaumiana viwembe, na mimi mchezo wa viwembe sijaacha. Sasa tusije tukaletana lawama mbele mbele. Hiyo 10 kweli una roho unaweza kutoa.
Nisikilize. Milioni 10 yako, milioni 10 yangu. Tatizo liko wapi?
Mambo haya. Mambo sasa. Sasa hiyo limeisha. Niachie mimi. Ngoja niende kijiweni nikaliweke jombo sawa, yani nikalifanyie service, ni mwage mwage oili mapema sana niko hapa. Ili kesho iwe mguu wa kutoka.
Hamna wasiwasi.
Deal done.
Nakuaminia.
Amini.
Eti nimpe milioni 10 kwa kazi gani anayoifanya? Ikiwa huyo mwenyekiti mwenyewe ninamtapeli, yeye nani? Sasa asichokijua, nikifika naye Mbagala rangi tatu moja kwa moja nampeleka Maji Matitu kwa masela wangu, wampige pige visu, alafu tunachukua na pikipiki yake. Sijawegi kufeli kwenye mpango wangu. Kisofa, najua ipo siku utakuja kunikumbuka kwenye maisha yako kwa hiki nitachokwenda kukufanyia Mbagala.
Naam ndugu yangu. Maana kipindi unanipigia simu niko bondeni kule mitaa ya Mkadi, kuna mtu nenda kumuonesha eneo. Lakini baada ya kunipigia simu yako nikaona ngoja kwanza nikuwahi. Haya, kulikoni kaka?
Bwana, nimekuita hapa mimi nina tatizo.
Ndio.
Nauza nyumba yangu. Na hii nyumba bwana, mimi nataka milioni 4. Hivi ninavyokuambia mamangu mzazi anaumwa sana Songea. Kesho nataka niwe Songea.
Sawa. Lakini blaza, wewe unajua kabisa kwamba mimi sio tajiri. Mimi ni dalali. Kwa nyumba hii kusema uze milioni 4, huo ni uongo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna mshikaji mmoja ambaye mimi ni rafiki yangu. Amekuja alikuwa anataka eneo. Umeona eh? Na kama nitakuja kumaanisha maeneo haya hapa, huenda akalizika kwa sababu yeye ana nia kufanyaje? Kujenga guest. Sasa kama utakubaliana na hili, uza milioni 2 hapa utapata bosi haraka haraka.
Nisikilize Kindepe. Hii nyumba usione hivi. Hivi ninavyokuambia kila chumba kina singboard mpaka sebuleni. Pia nimeweka umeme, lakini pia nimeweka solar power. Yaani umeme katika solar power inafanya kazi. Hebu angalia mwenye, angalia. Hebu angalia. Mimi milioni 4 tu ndugu yangu.
Mkono. Wewe mimi ndugu yangu. Yaani shida yenyewe inakuja kwamba yule bosi ana shida ya nyumba. Yaani yeye shida yake kubwa manake ni eneo tu. Kwa hiyo anaweza akaja hapa na akavunja vunja majumba yote hayo hivi banda vyako akavunja ili kwamba yeye atengeneze guest. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokihitaji kutoka kwako wewe ulizike manake kwa milioni 2. Hiyo itakuwa ni haraka unapata pesa.
Okay, sawa. Tusifike mbali. Mwambie alete milioni 2. Kwa sababu tatizo nilokuwa nalo ni kubwa sana. Niko tayari.
Milioni 2.
Sawa.
Basi hiyo imeisha ndugu yangu. Acha mimi nikamfuate bosi chap. Tukuende pesa hapa.
Sawa.
Pamoja. Mkono kaka. Bwana yupo ni? Mkono.
Bwana Kindepe, karibuni sana.
Naam. Asante.
Ndio.
Asante sana.
Wewe bwana, ile jambo tulilozungumza bosi mwenyewe ni huyu hapa. Umeona nije naye hapa kwa sababu hapa alipo sasa yuko cash. Yuko cash hapa alipo.
Basi hilo tatizo hakuna. Mimi ndo mwenye nyumba. Sawa? Cha msingi tu nikabidhi tu ile hamana yangu milioni 2, mambo mengine yaendelee. Ndio.
Kaka. Ni kweli, lakini sasa unajua hizi pesa eh? Vipi kama tutamshirikisha mwenyekiti?
Swala mwenyekiti, tupate tabu mpaka mwenyekiti.
Kwa kuandikisha na bosi.
Mwenyekiti ni mimi mwenyewe. Talimaliza halina shida.
Aha.
Ushaelewa? Kwa hiyo hamna tabu kwenda kwa mwenyekiti, kwenda wapi? Mimi ndio mwenyekiti.
Haya. Jambo jepesi bwana.
Ah, wewe bwana ni nani?
Huyu jamaa ni poti mwanajeshi pale Lugalo kwenye kitengo cha mabomu.
Ah, kitengo. Huyo atapeliki nimeola wachuya leo. Basi sawa. Tuingie ndani tukamalizane.
Sawa, ila unapata. Ila kuna kitu kimoja. Ninampa squeeze tatu tu, wewe ushatoka eneo hili.
Tatu.
Bwana kitengo, mzee wa mabomu. Mimi siku tatu zote za nini? Mimi kesho tunaondoka. Yaani hapa ninavyokuambia nishapiga simu kwenye gari la Songea. Kesho mapema sipo hapa.
Basi hamna shida.
Sawa.
Twende tukampe.
Haya, twende.
Umefuata nini? Umefuata nini? Nilishakwambia.
Nisikilize. Jana nimeondoka kiwema tu, lakini leo nimekuja nimekwambia kabisa nikija nataka pesa yangu. Nimefuata pesa yangu.
Nisikilize. Nilishakwambia mapema tu. Mimi hujanipa pesa yako. Usinitafutie matatizo.
Basi sawa, sawa. Sitaki nikutafutie matatizo na mimi usitafutie matatizo. Ngoja niende kwa mwenyekiti.
Nini? Nini?
Na kwenda kwa mwenyekiti kumpa taarifa nimetapeliwa hela yangu na wewe, shida nini?
Nisikilize. Ulivyokuja kwangu mwenyekiti alikuwepo? Hivi ni vitu vya watu wawili, mimi na wewe. Mwenyekiti anahusikaje?
Nimekwambia nakwenda kwa mwenyekiti.
Wewe. Sikiliza basi. Pesa yako nakurudishia. Sawa? Nakupa pesa yako. Naingia ndani, nakupa milioni 2 yako. Ila siku nyingine usijaribu tena kufanya kitu kama hiki. Sawa? Hiki kitu sio kizuri. Kila mtu ana matatizo. Unakwenda tu mtu unamkabidhi milioni 2. Kweli ufikiri hilo?
Haya, kanipe pesa yangu, nisamee sana kwa kukabidhi wewe, kumbe naona una matatizo kama mie. Kanipe hela yangu.
Nina njaa kuliko wewe. Subiri hela yako.
Huyu vipi atakunitapeli hii? Mimi ningeenda kwa mwenyekiti kweli. Baba mwenyekiti jana ananiambia usiende leo, kwenda kesho. Sijui kamwambia nini mpaka akawa mwepesi kunipa hela yangu. Kumbe nenda kwa mwenyekiti tunaenda kuchukulia hela yako. Jinga kweli, litapeli jinga. Nataka nitapeli hela yangu. Ah. Asante.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Naomba yaishi hapa hapa.
Haya, shaisha hayo. Mimi siwezi kwenda kuongelea kokote. Asante sana.
Si unajua wanaume wanamaliza mara moja.
Na mwanaume atapeliwi vile vile. Sio wanaume kumaliza mara moja tu. Mwanaume atapeliwi mwenye akili timamu.
Sawa. Ndio mheshimiwa, nimekuja. Sawa. Chombo kile pale. Nimekuja kuchukua mzigo. Na labda nikutoe hofu kuhusu ile bodaboda, wala hana tatizo lolote. Nimeshaongea naye kila kitu na siri anaijua yeye, mimi na wewe. Nikaona kubeba mzigo hapa, alafu niende nao stendi, nipande nao kwenye daladala sio vizuri. Nikasema nichukue pikipiki. Ile pikipiki ile tunaondoka hapa saa 10 alfajiri. Tunapitia Maji Chumvi, Mkiu, Ngoma, Dar es Salaam. Yaani ondoa shaka, yule ni mtu safi. Na kuhusu malipo niachie mwenyewe.
Sawa. Unadhani mimi ni mpumbavu zaidi? Nilikuwa nafanya hivyo na maana yangu ni kukomesha utapeli. Wewe kumdhulumu CHUMVINYINGI pesa yake, kaona sina mbadala mwingine, ni lazima nitumie akili yangu ili urudishe. Mizali umerudisha, sawa. Sina pembe ya ndovu wala meno ya tembo wala kitu chochote.
Mwenyekiti, acha masiala bwana. Unajua mwanzo nimeshauza mpaka nyumba.
Sasa ona ujinga wako na ni upumbavu zaidi. Mimi nilishakujua wewe ni mjanja mjanja. Sasa nikaona bila kutumia akili na ujanja kama unavyotumia, siwezi kutumia nguvu. Nyie vijana bwana, muna mipango mingine, akili ya kuzaliwa tu. Umerudisha hela na keshaipata. Mizali, mimi nashukuru.
Angalia sasa ulivyokuwa mpumbavu zaidi. Unawezaje kuuza nyumba yako mimi nisifahamu? Kama mwenyekiti mwenye eneo hili na wewe upo kwenye eneo langu. Nikiashiria tosha baada ya kuuza nyumba yako ukaamini mimi na meno ya tembo kweli. Ili ukichukua mzigo uondoke unidhuru moja kwa moja.